Mwanangu ni aje?
Poa
Naendeleaje she?
tupo vizuri, Tupo Asala.
Tuko wapi hapa? Mara ngapi mmekuja hapa?
Tushakuja kibao sana.
Mara nyingi she.
Kila kama wewe huo vizuri.
Mnaongeleaje mto? Uko vizuri.
Ndio.
Maji yanatoka kama Dubai mwanangu.
Yaani kama Dubai kabisa.
Kidogo mpande huu mto mtone kidogo, vipi?
Vizuri.
Mnauonaje mto wetu?
Mto wetu ni mzuri sana.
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 Shamba waelewe.
Hawaelewaje si mshamba?
Shamba.
Haelewi.
Shamba waelewi. Habari yako Alobo Vibes TV, leo tupo penyewe bana mtoni kwetu ambapo naamini sio first time kupaona, nimepaona sehemu nyingi sana. Leo tupo Asala bana, tunaishi na watu ambao ni wana wa mtaani, na kitu ambacho natamani ujue pia ni kwamba Nyarugusu bana inaendelea sana, kama unavyoona mto ulivyo bana, maji yanavyotoka ni kama peponi vile. So tupige story na wana ambao nimewakuta hapa, endelea sisi exclusive mwanzo mwisho Alobo Vibes TV.
Nasema tuko Dar es Salaam.
Story yetu. Mwanangu ni vipi? Poa. Mimi nasemaje? Tuanze na wewe mwanangu, jina lako nani?
Naitwa Ibrahim Maradona.
Umri gani sasa hivi unao?
Miaka 12.
Miaka 12. Miaka 12 na kuja mtoni mwanangu, vipi?
Babi.
Mama akasemaje, kakubali uje?
Nije kila siku nakuja.
Kila siku nakuja. Yaani wewe mzalendo hapa. Mwanangu natia sana. Mwanangu Manchester vipi?
Poa blaza.
Bana, jina lako nani?
Jina langu naitwa Kizimba Junior.
Bana, Mnyamwezi wa shamba waelewi, naona bichi ile mwanangu.
Ataelewaje si mshamba, labda akampa jembe akalime.
Yaani mpaka tumbe jembe akalime.
Si mshamba.
Nakubali sana. Vipi mwanangu, mara ngapi umekuja hapa?
Hapa yaani nikianza kuhesabu inaweza ikawa ni milioni.
Mara milioni.
Kwa maana hapa mimi nakuja kila siku.
Kila siku.
Yeah.
Vipi mazingira ya maji unaonaje? Usalama?
Usalama upo, mazingira ya maji yetu ni masafi, wewe mwenyewe unaona.
Naona si yangu, yani imetisha sana. Mwanangu ni vipi wewe jamaa? Kama kawa. Bwana, umri gani sasa hivi?
Mimi na umri wa miaka 13.
13. Nakubali sana mwanangu, nimekutana na wewe leo, niambie mtoni wetu unauonaje huu?
Kama unavyoona hivi, yani ni mzuri kabisa.
Mzuri sana. Maji ya baridi ya moto?
Ya moto.
Yako sawa.
Yako sawa. Hayawashi au vipi?
Hamna.
Upepo hamna kabisa huku. Kweli. Mwanangu vipi, niambie shangu. Ongea mwanangu, vipi nyumbani mama akasemaje? Uje ukakuruhusu au umekuja peke yako? Mama kakuruhusu.
Ndio.
Bwana, jina lako vipi sasa? Natamani nijue jina lako shangu.
Naitwa Arizidro.
Unaitwa nani?
Arizidro.
Arizito.
Arizidro.
Nani?
Arizidro.
Arizidro. Bwana, vipi sasa mazingira nyumbani kwetu huku Nyarugusu unaonaje mto kama huu nini?
Mambo hapo fresh.
Hapo fresh kabisa. Hamna changamoto ambayo inaweza kawakuta huku ikawa lawama nyumbani?
Hapana, hakuna changamoto yoyote.
Bwana Kontawa, wewe ongea na kusikiza wewe sasa. Vipi changamoto ikitokea itakuwaje nyumbani?
Labda hapa changamoto itatokea nyumbani, itakuwa ni changamoto pia, ila sio kivile, kwa maana wanafahamu mto wetu kama na huu.
Yaani wanaujua kabisa.
Wanaujua vizuri.
Vipi mwanangu, kupiga zile dude unajua?
Wewe mwenyewe unaona, sema nimeshavaa.
Ushavaa madude, nikupigia tu.
Hata ningevua nikawapigia madude.
Basi turuke naye au vipi, unasemaje mwanangu?
Poa blaza.
Ni fresh. Dude kwa maana amesema nyewe wazalendo kila siku mnakuja huku. Tena kazi mwanangu.
Ashamba
Kama wewe.
Ana hivi.
Bana, tupo nyumbani kwetu huku Nyarugusu bana, kama unavyoona. Bana, ni amsa amsa kila siku tunapambana. Oh mwanangu, nakubali. Wacheki mwanangu, wacheki, tupo live muda wote yani. Tunaua na hii hapa Alobo Vibes TV, fahari yako. Bana, kama unavyoona watoto wa jini kama alivyosema kila siku huko nini kwa ni mazoea. Kwa tuwe na hiyo hapo. Oh mwanangu, nakubali, njooni sasa, njooni. Tunakuja. Tumia maiki.
Mjomba, ndio sema njoo hapa, njoo hapa, hapa hivyo.
Njooni kwa njooni huku to.
Oh mwanangu, njoo huku. Njooni huku mwanangu. Njooni kaeni hapa.
Mjomba leo.
Haya mwanangu, niambie sasa unasemaje?
Vizuri sana tu.
Umefanya sana kabisa.
Wewe unaona mazingira hivyo.
Maneno machache mwanangu, naongea pia.
Nimejisikia vizuri kabisa.
Najisikia vizuri sana. Maji mazuri mwanangu.
Kama wewe hapo.
Na mimi mwenyewe nasikia raha. Haya bwana dogo wewe.
Tuendelee na hii hapa fahari yako Alobo Vibes TV. Mwanangu vipi jina lako?
Mimi kwa majina naitwa Amuri Rafinya.
Amuri Rafili. Okay, sasa mwanangu Konta nataka niulize kitu kimoja. Aliyovalia Man U. Bwana vipi uzoefu ulipataje kuja mtoni kila siku?
Uzoefu. Uzoefu niliupata kwa maana kila siku nilikuwa nikisikia wenzangu naenda Asala, naenda Asala. Sasa nikwambia Asala ndo wapi? Majamaa kaniletaga Asala. Mimi kuja Asala nikatamani, yani kawa nikija huku tamani kutoka.
Ikawa ni kama harusi, yani ukija utamani kurudi.
Yeah.
Na vipi kupiga zile dude ulijuaje mwanangu, ulifundishwa au ni ujuaji wako?
Zile Hamna, ni ujuaji tu.
Ujuaji wako.
Ujuaji.
Ah, mwanangu yuko ntawa nakubali. Na nyewe vipi? Ni hivyo hivyo au?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu ujuaji mwanangu, mjafundishwa labda twende hivi twende hivi. Tofauti na huu mto gani mwingine mwisho kutembelea hapa nyumbani kwetu Nyarugusu?
Nishatembea mito mingi, nishatembea hapa. Nishatembea Kisekedi kando kule.
Kisegedi kule chini kule.
Zone ya Tayari zote nishafika.
Nyarugusu kule bado. Ah, basi tulinganishe kati ya Nyarugusu na huku hapa pakali.
Hapa
Hapa pakali.
Hapa kali sana.
Kivipi sasa mazingira au maji yakoje?
Mazingira, maji yenyewe wewe usiona ile maeneo ya ndio tunaita upako.
Ah, Ndio upako pale.
Unapokea upako. Ndiyo.
Sasa wanashukuru sana kwa muda wenu jamani. Maneno madogo kwa wanaotazama, lakini pia Nyarugusu wajue mtoko wapi.
Nashukuru sana Alobo Vibes kwa siku ya leo kututembelea katika mto wetu huu ambao unapatikana kwenye kijiji cha Ere.
Fresh.